To come and bring his condolences and take it up from there.
Thank you, thank you. Ngai no mwega, mahinda ciothe, mulembe. Oh, mnajua hiyo pia. Asanteni sana Mheshimiwa Palaja na familia ya Herbert, kanisa, waombolezaji wenzangu. Bwana asifiwe. Nimekuja kuleta rambirambi kwa familia ya Herbert. Tumekuwa kule Bondo na His Excellency Kalonzo Musyoka kwa mazishi ya dadake Raila Odinga. Ndugu yetu Riggy G alitupigia simu na akatuambia pia amepoteza rafiki wa karibu sana Herbert, na ya kwamba siku ya Jumanne atakuwa Ithanga kwa mazishi haya, na tukasema ya kwamba tutakuja tuungane naye kufariji familia ya rafiki yake. Na Mama Palaja, leo tumekuja hapa wengi sana, lakini sisi tutaondoka, wengine tutarudi huko Western, wengine wataenda huko Ukambani, wengine Nairobi, wengine Pwani, lakini yule atabaki nawe na mfariji wa kweli ni Yesu Kristo, na huyo ndio tunakuachia tumaini lako lote na jamii yako iweko hapo. Na sisi tukiwa hapa kusema pole pia, tunajua ya kwamba tuko wakati ambao ni mgumu kwa taifa letu, na wakati huu tunajua watu wengi ambao wameongea hapa wamesema ya kwamba nchi hii iko katika hali mbaya. Asilimia 84 ya Wakenya wamesema nchi imechukua mwelekeo mbaya. The latest opinion polls show that this country, 84% of Kenyans are saying Kenya is headed in the wrong direction. Wazazi wanangoja Januari, fees itaongezeka, capitation imepunguzwa. Pale tulikuwa tumeweka na Uhuru Kenyatta 22,000 imeteremka hadi 12. So from January mzigo huo wa kulipa fees utakuwa zaidi mzigo kwa wazazi. Wale ambao wana payslip zao wamefinywa hadi imefinyika. So mwaka unaendelea kuwa mgumu sana. Na ndio sababu Kenya nzima ukisikiza vizuri, tumekuwa kule Malava juzi Kakamega, tulitembea kule Mbeere, tukaenda hadi Pwani Magarini. Wakenya wengi wamesema hii serikali itakuwa ya one term. Sijui Ithanga mnasemaje huko? Mumeamua ni one term? Na nimefurahi sana kusikia mjane wa Herbert pia ni one term. We are together. We have come here as the one term team to stand with you. Na nimefurahishwa sana kusikia mambo ya yule chief, eti alikuwa cornered na akasema nilikuwa nainua vidole mbili kusema ni miaka 2 tu imebaki ya huyu jamaa. Sisi tumekuwa hata kule Nyanza wanainua vidole mbili, lakini wanasema tunataka tukule kule kidogo kwa hii miaka 2, alafu afanye nini? Aende. Kile ambacho nimeanza kuona ni jaribio ya kugawanya upinzani. There's a very deliberate scheme by the Ruto regime to split the united opposition. Na tumeona haya wakati tumekuwa Bondo juzi. Kuna kiongozi mmoja anasema, oh, hatuna shida na Kalonzo ama Wamalwa, lakini tuna shida na rafiki wako mmoja. Na sisi tukajua wanaongea juu ya rafiki wetu Riggy G. Tumekuwa Pwani, tunaanza kusikia hiyo lugha tena. Na leo tunataka tuambie wale ambao wanafikiria watatugawanya or they drive a wedge between Riggy G na Kalonzo ama Wamalwa, haitawezekana. Sisi tumeamua tuko kitu kimoja na tutashikana mpaka mwisho, na tutatoa mgombezi mmoja atakayepeleka Kasongo wapi? Nyumbani. Mtatuunga mkono jamani?
And we have demonstrated our seriousness in terms of our unity. The unity of purpose you saw when we came together. Mlima huu Mbeere tulikuwa na wagombezi wengi, wa DCP, wa Mbas, wa DP, tukaungana tukatoa mmoja na tuliwashinda, wakaiba kura. Si kila mtu anajua aliiba kura hii ya Mbeere. Vile vile tukashikana Malava, tulikuwa na mgombezi wa DAP, wa DCP, tukasikizana, tukaungana, tukatoa mgombezi mmoja. Na hadi sasa watu wa Malava wanajua mbunge wao anaitwa Seth Panyako wa United Opposition, na yule mwingine ni wa Farouk Kibet wa Chepsaita. Na hayo mambo yako kotini, ukweli utadhihirika na uongo utajitenga. So if we could do it in Mbeere, if we could do it in Malava, if we could do it in Magarini, Coast, I want to assure you we can do it in 2027 come August. So that is our decision. I've heard Bishop akiongea hapa ya kwamba alikuwa amini Kibaki alikuwa anashinda 1997. And Bishop, you are right, Kibaki was going to win. But the problem was the opposition got divided. So Kibaki akaenda kivyake, Wamalwa akasimama peke yake, Ngilu peke yake, Raila peke yake, tukagawanya kura. And that is how we lost in 1997. This time round, we will not make the same mistake. Na hiyo ndio sababu tumeamua tutatembea pamoja na tutatoa mtu mmoja. So that is the path we want to take. But what we will not allow are some of our friends in the current regime trying to drive what they used to do to Raila Odinga. Ile kitu ilikuwa inaitwa Raila phobia. They were selling hate against Raila and fear of Raila. Hata mlima huu na sehemu zingine. Sasa, because Raila was very popular, huu mlima uko na kiongozi anaitwa Rigathi Gachagua. Na huyu Gachagua is very popular. Sio tu mlima huu, Kenya hii. He's very popular. So he's becoming a target. Just the way they were selling Raila phobia, and Ruto was very good at that. They have started selling Rigathi phobia. Na hiyo tunataka tumwambie that politics of hate will not get you anywhere. And we will not be separated na huyu Rigathi Gachagua. Watu wa mlima mtashika mkono, tutatembea pamoja na huyu Kalonzo na huyu Gachagua. We are a big team. Wale ambao hawajafika hapa tuko pamoja, and we will win the way we won in 2002 when we take that all hands on deck approach, a united team to the end until Ruto goes home. Nataka nichukue nafasi nilete Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alete rambirambi zake na mtuombee tutembee pamoja. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Ngai ni mwega na nthi ciothe, Ngai ni museo na mavinda onthe. Tuliambiwa hapa ni cucumber. Familia ya late brother Herbert.